Katika jambo nzuri na kubwa ambaye hii dini ya Uislamu iko nayo ni masala ya watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Dini zingine hawana hiyo, bali dini zingine wanaamrishana maovu na wanakatazana mema, bali wengine wamevuka mpaka hasa wanayakataza mema na wanaamrishana kufanya maovu hasa. Ndio unaona neema ya Uislamu, ndugu Muislamu, ni neema miongoni mwa neema kubwa sana. Kwa sababu, kwa nini maudhui hii, ndugu Waislamu? Ni kwa sababu binadamu ni mwingi wa kusahau, na binadamu ana matatizo mengi, ana makosa mengi anayafanya. Sheitani amemzunguka kila upande, anataka kumuingiza ndani ya moto na kumpoteza, na nafsi yake naye inamwamrisha maovu. Lau itakosekana watu kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi hii dunia itageuka juu chini kwa machafu ya binadamu. Wengi wa watu watapotea na dhulma itazidi na hali itazidi kuwa mbaya. Lakini madamu kuna watu wanakaa hapa mbele na wengine wamekaa chini wanasikiza, basi umma ina matarajio makubwa sana. Siku ambayo itakosekana hii, kila mmoja amwangalie mwenzie anachofanya na afanye, bwana, inanihusu nini mimi, shauri yake bwana. Siku hiyo ndio hii umma itaangamia. Na lau watu wataacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi dhulma itazidi na uchafu utazidi, na wengi wa watu watapotea, hasa wengi wa Waislamu watapotea na watu kwa jumla watapotea, na hii umma itadhalilika, na mwisho wake tutalaaniwa. Hasa tutakuja kuona kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, lau watu wataiacha hii kazi ya da'wa, hii umma italaaniwa kama walivyolaaniwa wale waliokuwa kabla yetu. Walipoiacha hii kazi, hali yao ikawa haisemeki. Sasa tunapozungumza al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar lughatan wa istilahan, tunapozungumza masala haya kilugha na kisheria, hasa al-amr maana yake ni kuamrisha kwa lazima.